Kipaji chako kilianza lini na nani alikiibua?
Kipaji changu mimi kilianza tangu nikiwa mtoto, ila umaarufu nimeupata kupitia rais wa Marekani ambaye ni mstaafu Donald Trump. Ndio rais wa kwanza aliyeguswa kuposti video yangu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli ndo aliyenipa umaarufu na nahisi kabisa Mungu wangu.
Tutaikatiza hii interview kwa sababu hali yake sio nzuri na hali ya kupoteza fahamu anajisikia sasa hivi, hatutaweza kuendelea tena.
Dadija. Dadija. Dada.
Hii ni jamani, njoo mtusaidie, fanya haraka.
Njoo Dadija.
Jesus. Hii ni exclusive interview na Hadhara Charles ambaye ni mwanamke anayepiga danadana freestyle kwa kuchezea mpira. Tutakuwa na mazungumzo naye mbalimbali, nadhani mtakuwa mnamfahamu kwa vitu ambavyo amevifanya ndani na nje ya Tanzania. Mambo vipi?
Safi, kwema dada.
Kwema.
Kwema.
Unaweza kujitambulisha kwa Watanzania, unaitwa nani, wanakufahamu kwa kitu gani?
Kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo wa kike. Ni dada mwenye kipaji cha kuchezea mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu. Wengi wamezoea kuniona uwanja wa Taifa na mitandao ya kijamii.
Tuanzie hapo kwa Ronaldo wa kike. Why Ronaldo na kuna mastaa mbalimbali hapa ndani na nje ya Tanzania?
Wao wamenipa hilo jina kutokana na vitu ambavyo ninafanya vinaendana na wachezaji wa nje wanavyovifanya. Lakini kama unavyoona nchi yetu dada, hakuna ambaye anaguswa kuendeleza kipaji changu, na nimekuwa nikitembea nchi mbalimbali, mialiko. Kwa kweli nafarijika, lakini hicho hicho kidogo ninalizika ninachokipata. Ndio.
Kipaji chako kilianza lini na nani alikiibua?
Kipaji changu mimi kilianza tangu nikiwa mtoto, ila umaarufu nimeupata kupitia rais wa Marekani ambaye ni mstaafu Donald Trump. Ndio rais wa kwanza aliyeguswa kuposti video yangu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli ndo aliyenipa umaarufu na ninamshukuru mpaka saizi kuwa na mji wangu. Bila yeye nisingekuwa na nyumba saizi Chanika. Kwa kweli ninaomba nimshukuru kwa hiyo.
Hapo hapo kwa Rais mstaafu Donald Trump ilikuwaje na ilikuwa ni mwaka gani? Unaweza ukatufafanulia hiyo story kidogo?
Ilikuwa ni miaka mitatu iliyopita. Miwili na miwili. Yule rais aliguswa baada ya kuona klipu yangu nikiwa Malawi, sehemu moja inaitwa Lilongwe. Nilialikwa kwa ajili ya kufanya show zangu. Lakini ile video kuna mtu alinirekodi akanipa kama $100 hivi yule kaka. Sikujua ni nani sababu nakutana na watu wengi. Basi ile video yule kaka akaiposti kwenye akaunti yake, yule rais Trump akaiona kupitia Twitter, akaunti ya Akini Sawia. Aliposti akaweka picha yangu na kuandika talent is very opportunity. Basi ile video Trump alivyoiona na yeye akaweka kwenye akaunti yake akaandika amazing. Ile video wamelike watu milioni 9 kwenye akaunti ya huyo rais wa Marekani Donald Trump. Sasa kule wenzetu huwa wanalipwa wakiwa na followers wengi. Basi nakaa wiki naambiwa kuna wadhamini watakuja kukupa chochote, ndo nikakabidhiwa $2,160 sawa na 5,800,000. Kwa kweli nilishukuru sababu sikuwahi kuzishika. Nashukuru ndo kuanza ujenzi nyumba yangu dada iko Chanika. Hivi ninavyokuambia bado haijaisha. Nahitaji wadhamini, umeme sina mule. Kama kuna yoyote anayeguswa basi kunisaidia.
Okay, kwa hao wadhamini walitumwa na Trump.
Hawa wadhamini wao wanasema wametumwa na huyo rais na kampuni inaitwa Nike. Pia waliomba waingie na mimi mkataba wa miaka 10, ila dada kama unavyojua Tanzania, walipofika hapo Wizara ya Michezo sijui walikutana na nini, wakakosana, basi wakaamua kuondoka. Waliwaambia miaka 10 ni mingi. Ndio roho inaniuma, kwa nini hicho hicho kidogo baadhi ya Watanzania wanashindwa kuniruhusu nikafanya. Mwenyewe najipatia riziki la sawa, tunagawana, lakini wenzangu wanajisahau kuwa wanataka kila kitu ipitie kwao. Ndio changamoto yangu hiyo tu.
Okay. Na wale wadhamini walisema neno gani ambalo walituma na Trump kukuambia wewe?
Wale mimi wanasema waliguswa, huyu baba aliguswa kwa talenti yangu, sababu hakuna mwanamke anafanya vile. Na ni ile kama zawadi tu alinipa, ndio maana nikaomba nimkumbushe. Basi kama atakuwa ananisikia kwenye mitandao ya kijamii, mimi yoyote naomba msaada, na pia akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia, kama unanisikia mama, mimi Afrika ni watatu, lakini thamani yangu iko wapi? Nchi zote ninawakilisha.
Ninaomba sapoti yenu. Kwa sasa hivi anayenijali alikuwa ni rais wa mtoto wa Museveni, anaitwa Mheshimiwa Wozi. Ndo show yake ya mwisho, kampeni yake kupiga Uganda. Sasa hivi sina kazi kwa kweli, kama hivi unavyoona miguu ninaumwa. Kwa kweli hata huo mpira wenyewe siwezi kuucheza, nashindwa, na malazi yangu ya kupoteza fahamu pia yananisumbua hiyo.
Chanzo cha miguu yako kusumbuliwa ni nini?
Mi dada miguu inaniuma, yani hata sijajua nini, maana chini ya nyayo tu kunakuwa kunauma, na hili tatizo nalo ni jia la kuanguka, napoteza fahamu muda mrefu, na hasa ni msongo wa mawazo ndio inakuwa hivi. Kiangalia familia, mimi watoto ndio baba ndio mama.
Una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili, ambaye mwanangu mkubwa saizi ana mtoto wa kiume, yani nina mjukuu saizi.
Oh. Wow.
Nina mjukuu kabisa na ninalea wenyewe watoto wangu. Mzazi mwenzangu alishafariki huyo.
Okay. Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Mwanangu wa kwanza ana 26.
Ana miaka 26?
Ana 19, 19. Ana 19. 19.
Okay. Ulimzaa ukiwa na umri gani?
2007. 2007 nadhani.
Okay. Na pengine umejaribu kwenda hospitali wamekuambia shida ni nini?
Mimi dada hospitali nimeenda na Muhimbili alinilaza mwanzo. Ila gharama ya pale nililipa kidogo, lakini nilipoona inazidi kwa kweli kuna mtu alinitorosha. Naongea ukweli kabisa. Sina uwezo wa kuendelea kukaa pale. Yule daktari alinitoa akaniambia endelea ukafanye shughuli zako hapa hutoweza. Nililazwa Mwaisela audio. Nimekaa sana pale. Ila tatizo kwa kweli miguu na hili tatizo la kwangu la kupoteza fahamu. Ndio maana niliomba serikali ya mama, ikiwezekana dada hii kazi mwanzo niache kabisa. Sababu umri wangu unaenda. Sasa nataka niwe na mtaji nianze biashara zangu. Hizi kazi ni za msimu, mpaka zinapotokea ndo napigiwa simu. Sasa siwezi kukaa nasubiria kitu ambacho sina appointment.
Umetembea nchi ngapi kupitia kazi yako?
Dada mimi nimetembea nchi 12. Nchi yangu ya kwanza niliyopelekwa na kampuni ya Oxfam ni Gaboni, nikaja Kameruni, Ethiopia, South Africa, Nigeria, Tunisia, Malawi, Kenya, Mozambiki, Uganda. Nikaja wanaita hapa Malawi, nikaja Botswana, ndo nchi ya mwisho.
Ndio nchi ya mwisho. Kwa mara ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje kwako?
Nilikuwa na furaha kawaida. Mimi nchi ya kwanza kama ninavyokuambia Nigeria, na mwaliko nilipata kupitia mashindano ya Play for the Union. Mchezaji wa zamani anaitwa Nwankwo Kanu, Samuel Eto'o, Patrick Mboma. Nalo nilipia tiketi yangu ya kwanza.
Okay. Na ulikutana nao wachezaji?
Ninao mpaka picha ya pamoja ukihitaji unaniona.
Kitu gani ulizungumza nao?
Kwa kweli nilikuwa nafarijika kwanza kuwaona mastaa wakubwa ambao nawaona mtandaoni. Kwa kweli nilikuwa najiona na mimi ni mmoja wa watu wakubwa, japokuwa masikini, wananiita superstar masikini, lakini mimi sikati tamaa. Sababu kupanda ndege dada ndoto hiyo. Oh. Ni ndoto hiyo. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Kwa kina Nwankwo Kanu walikuambia kitu gani labda?
Nwankwo Kanu. Nwankwo Kanu wao walikuwa wananipa mialiko kwenye sherehe zao ambao ni kampeni ya Play for the Union. Wanasaidia wale watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mburudishaji pale na yeye. Kwa hiyo nilikuwa nalipwa vizuri. Ndo kampuni yangu ya kwanza. Sasa hivi nashukuru umaarufu unaongezeka, lakini dada shida haziishi. Kama ninavyokuambia, ndio maana nimeomba serikali ya mama, kama inawezekana mama anipe mialiko tu kwenye kazi zake, niwe mmoja wa watoaji burudani, washereheshaji kama wasanii wengine. Hivi ninavyokuambia madirisha Konde Boy ndo kaninunulia. Harmonize. Kwanza naomba nimshukuru kaka yangu. Mungu akubariki sana kaka. Madirisha ya kuchomelea amenilipia Harmonize.
Ulikutana naye wapi mpaka akaona akusaidia madirisha?
Konde Boy siku ya kwanza tulikutana Zanzibar. Kama unakumbuka Mapinduzi Cup alikuwa anafanyika Zanzibar, Simba na Yanga. Ni muda mrefu hapa. Aliniona, alikuwa anakagua jukwaa lake pale, akanikuta na jezi zangu na mpira. Akaanza mbwembwe pale. Dada, naomba nionyeshe show yako, wewe ni maarufu kuliko mimi. Kaniinua. Ndo tukaanza kupiga danadana. Alipoona nimemzidi, akaniambia unahitaji nini? Ndo nikamwambia kaka, mimi saizi nahitaji madirisha nihamie kwangu.
Madirisha.
Basi aliguswa.
Okay.
Akatoa hela kunilipia hivyo vifaa. Kwa kweli namshukuru Harmonize. Mungu akubariki kaka.
Na huwa mnawasiliana na Harmonize mpaka sasa hivi au ndio ilishia pale?
Namba yake nilipoteza kwenye simu yangu. Simu yangu nyingine nilipoteza. Hata Alikiba pia. Ni watu ambao nawashukuru sana.
Alikiba alifanya nini?
Alikiba mimi nilikuwa naye siku ambayo tunaenda Nigeria. Tulikuwa ndege moja. Hata picha ninayo hapo. Nikamuelezea issue yangu, lakini sasa unajua mabodyguard kuwa karibu na wanakuwa kama wanakataa. Unajua binadamu tena. Hamna anayependa mwenzie apate.
Lakini Alikiba alifanyaje?
Alikiba mimi bwana kuna baadhi ya vitu aliniahidi. Lakini sasa kumuona sasa ndo nasema nitamuona wapi? Huko Tabata naambiwa, lakini ni kama ndoto tu kuonana naye. Unajua yule ni msanii mkubwa sana.
Na watu gani wengine maarufu wakubwa ambao hukutarajia kukutana katika maisha yako lakini kupitia kipaji chako umekutana nao?
Mimi watu ambao maarufu wa kwanza ni Mheshimiwa Kikwete. Huyu baba naomba nimshukuru, na kama unavyoona picha ya pamoja niko naye hapa. Yaani naomba nimshukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa ananisaidia mimi nikiumwa, nikipata tatizo mimi msiba, yaani kila kitu ananisaidia. Kwa kweli naomba nimshukuru sana. Yaani pale nikimwambia tu mheshimiwa mimi fulani, basi. Sasa ndio maana nimeomba baadhi ya viongozi kama kuna wengine wataweza kunisaidia kukamilisha nyumba yangu. Haya, sababu hii kazi jamani ina mwisho. Umri unaenda.
Rais mstaafu Kikwete huwa mnawasiliana mara kwa mara?
Mheshimiwa mimi huwa namtumia message ndio, lakini simsumbui mara kwa mara. Unajua yule mtu mkubwa na kwa sasa hivi hayupo, nimeambiwa yuko nje. Yaani huwa namtumia message tu ninapokuwa na tatizo. Unajua tena watu wakubwa wakianza kuwasumbua. Ila Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kaniahidi, huyo Gwajima ameniahidi, sasa ndo hapo kuwaona sasa.
Kuna Gwajima wawili, Gwajima mhubiri au Gwajima yupi?
Ni Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, wa Jinsia, Wanawake na Makundi, sikosei. Ni huyo. Ni mama ameniahidi mwenyewe. Sasa na alisema atafika mpaka kwangu. Sasa naona ana mambo mengi, siwezi kuwalaumu. Ila kwa sasa dada, kama ninavyokuambia, yani ninaumwa, sikufichi. Yaani unavyoniona ndi hivi hivi, mwili wangu ushapungua, sikuwa hivi hivi. Sikuwa hivi kabisa.
Na wacheza mpira labda ambao wamewahi kuona kipaji chako kwa hapa Tanzania, ukiachana nao kina Samuel Eto'o uliowataja, ni kina nani?
Kwa hapa Tanzania wachezaji ni hao wa timu za Simba na Yanga, sababu wote wanavutiwa na kazi yangu. Wote.
Mfano labda.
Aziz Ki. Maana wengi wananitania wakiniona, wao wananiambia mimi ndo mwalimu wake. Ah, sio kweli jamani. Mimi sio mwalimu wake bwana. Yeye mwenzangu fundi wa magoli, mimi fundi wa kuchezea mpira. Maana nikipita sehemu tu nimeshika mpira, utasikia wanataniana, wanaambizana, mwalimu wake Aziz Ki yule.
Aziz Ki.
Yaani mashabiki wa Simba wanawaambia mashabiki wa Yanga, yule mwenzangu fundi wa magoli.
Na umewahi kukutana na Aziz Ki labda na kwa ana?
Nishamuona wakati niko na dada anaitwa Hamisa Mobetto. Tulikutana Taifa, nakumbuka, lakini mwenzangu sasa Kiswahili haongei.
Hamisa Mobetto ndo aliyokuunganisha?
Kuna dada nilikuwa naye Hamisa, tulikuwa kwenye kazi moja DSTV pale pale, hata picha ninayo ya pamoja. Na nikaambiwa Aziz Ki yule msalimie, nilikuwa namsalimia. Lakini sasa kumuona ile direct, we busy, wako busy sana. Mimi nina picha tu na dada ambaye ni Mobeto. Madada nimeomba hawa watu jamani, kama mtapata muda.
Na wanakusikia kupitia interview hii unayofanya, labda na mastaa wengine wachezaji nje na Aziz Ki, wazawa, yaani hata timu mbali.
Wachezaji ni wengi na wote wanapenda kazi yangu, ndio maana unaona nikiwa nacheza dada pale Taifa nakuwa sijitengi, jezi navaaga zinazoendana na timu zote, sababu wote wanavutiwa na kazi yangu.
Lakini wewe ni shabiki wa timu gani?
Dada zote timu zangu hapo sasa utaniacha mi, zote ni timu zangu. Uongo Zambia, naomba niongee ukweli, mi sinaga timu ya kujitenga, sababu wote wananipenda na hela wananipa. Mashabiki wa Yanga, wa Simba. Ndio nikaomba kama nyinyi waandishi wa habari, tena niwashukuru sana waandishi wa habari upande wangu, bila nyinyi mimi nisingekuwa hapa.
Okay. Ni pesa kiasi gani uliwahi kutoka nayo uwanjani baada ya kwenda uliokusanya nyingi kuliko zote?
Taifa dada, mimi huwa nikitoka pale 300,000 sikosi. Hela zangu ambazo natunzwa 300,000 sikosi. Hapo bado sijapandishwa VIP juu. Kuna mama huwa ananichukuaga panaitwa Stefania, yuko TFF. Kwa kweli nashukuru hela ya kula tu anapata, lakini sasa hivi nimeacha kuingia kutoa show zangu pale uwanjani sababu wanahisi kama natumwa kumwaga dawa uwanjani.
Tena nataka niwaambie baadhi ya Watanzania, hizo imani muache. Yaani nilikuwa kipindi nacheza katikati ya pichi pale, lakini ikaenda akawa nahisi kama mimi baadhi ya timu wananituma kuweka vitu vibaya uwanjani. Sio kweli. Ninapofika pale mimi nakuwa busy na mpira wangu tu. Lakini naona Tanzania wamekuwa na hiyo imani. Kingine dada, ule uwanja wananilipisha, lakini utakuta wachezaji wenzangu wa kike wanaingia free, wanapewa vitambulisho tu wachezaji wao, yani kama wananitenga, sina timu. Ndio hicho kinachoniumiza sana.
Wewe unalipa shilingi ngapi ukiingia pale?
Mimi waga nalipa 5,000. Sababu ile ya kuvaa nakuwa sina, wao wanakuwa na wachezaji wao wameshawapanga. Sasa utakuta burudani natoa uwanja mzima unaniangalia mimi, alafu bado kiingilio unalipa. Kwa kweli hicho ndo kinachoniumizaga hicho. Ndio kama hapo saizi mpira dada sina, kama unavyoona mpira wangu. Nimeshaomba sana, lakini nani atagusa? Huu mpira alininunulia, kuna bosi anaitwa Idi Azani, si mnamfahamu? Muda mrefu sana alinipa hela nikaenda kununua. Muda mrefu, una miaka hata mitatu inafika.
I see. Okay. Labda na ukiachana na mpira, umezungumzia habari ya una ugonjwa wa kupoteza fahamu. Hili ni tatizo ambalo umekuwa nalo tangia ukiwa mdogo au baada ya kufiwa na mwenza wako?
Ili bwana dada, tangu mdogo pia na tangu mzazi mwenzangu amefariki, naona kama msongo wa mawazo ndo umenizidi kwa kweli. Unajua maisha mshazoea mko wawili, sasa unabaki mwenyewe. Alafu ndo kila kitu mama wewe, baba wewe, yaani tulikuwa tuna kama tunasaidiana hivi. Lakini hili tatizo lilikuwepo tangu zamani, kuna kipindi likakata kabisa. Naona sasa imeanianza tena, hata hao ukiwaambia hapa. Kulikuwa kuna msiba juzi, babu amefariki hapa. Ilinijia akawa ananiokota tu hapo. Kwangu kwenyewe sijafika dada, ninatimiza wiki ya pili. Chanika, sijaenda mimi. Niko hapa hapa.
Na ukipata hilo tatizo unachukua muda gani kuamka?
Hata lisali zima mpaka wanisomee. Labda nikuitie mmoja wao kama utataka akusaidie kukwambia. Maana wote
Hapana, mimi nakuamini.
wamo ndani wanakusikia. Yaani ni kama tatizo, lakini sasa da, maana nimeomba kwanza nitibiwe. Na kama msaada wa mama ataguswa, yaani mimi ombi langu jamani kwa Mama Samia. Mama kweli si ni mpenzi wa michezo. Ndio maana muomba mama, mimi ni wa kike na ninawakilisha nchi. Hebu muonyesheni mama video yangu, ajaribu kuniona tu. Nadhani alishaniona kipindi yuko makamu wa rais, wakati tuko maonyesho ya nane nane Morogoro, miaka ya nyuma sana. Ndio maana nimeomba kama mama anaguswa, mimi kwanza naomba nyumba yangu jamani. Mimi wasinipe hela, waniambie tu hivyo vifaa vinapatikana wapi. Nyumba yangu ikikamilika nitakuwa yani nimetulia. Na hii yote msongo wa mawazo unanijia, najua kwa ajili ya hicho pia. Sababu naambiwa umri unaenda na kazi ina mwisho.
Una miaka mingapi sasa?
Mimi na 36 nimetimiza juzi. 36. Namshukuru Mungu, kikubwa pumzi tu.
Unakuwa unafanya mazoezi ya aina gani?
Mimi dada, mazoezi yangu ni kuchezea mpira tu hivyo hivyo kama unavyoniona. Na nikiwa kwangu kule labda raundi ya kukimbia kimbia tu pale uwanjani basi, lakini sina mazoezi makubwa kiivo.
Na kutokana na umaarufu wako hakuna wanaume ambao wanakusumbua sumbua sana?
Wanaume? Mimi wanaume hawawezi. Huu muziki hawauwezi. Huu muziki unatafuta hela dada. Oh. Yupo huyo mmoja tu yuko kwake Ilala hapo master.
Huyo ndo amekuweza.
Lakini kila mtu saizi anakaa kwake. Yaani sio kivile kuishi mke na mume sijui. Kila mtu yuko kwake.
Kwa hiyo ikitokea opportunity ya mtu kutaka kukuoa sasa hivi uhitaji?
Sitaki mwanaume saizi. Saizi dada yangu hamna maisha ya mwanaume. Wachache wanaotambua familia saizi. Wao wenyewe wanalelewa saizi. Watakupa nini? Sihitaji saizi. Kwanza kwa kazi yangu, mazoezi yangu mwenyewe napenda muda wote niwe na mazoezi, lakini kuendekeza mambo ya starehe starehe hizi, miguu inakuwa inaisha nguvu humu kabisa. Sipendi yani. Hicho kitu kiko kushoto sana.
Kwa hiyo ni wanaume wanakuogopa?
Yaani sinaga yale mazoea ya kusema yani
Wanakuchukulia kama mshikaji?
listi yangu ni watoto wa kiume kundi langu, lakini yale mambo ya kijingajinga ni dada natafuta hela saa hizi. Ni masuala saa hizi ya kumwaza mwanaume sihitaji kabisa. Mimi natafuta hela nikamilishe nyumba yangu basi niishi na watoto na mama akiwemo basi.
Umewahi kupitia changamoto gani katika maisha yako?
Changamoto dada.
Ambazo hautakao zisahau?
Ni hiyo tu ambao aliniunguzaga ugomvi wa familia basi, ila namshukuru Mungu nilishasahau dada. Nyumba ndo hiyo naiona sasa hivi iko vizuri, wenyewe wanaishi familia, yule hayupo alishatolewa. Basi kuchomwa na maji ya moto. Hata ukiingia mtandaoni kwenye Google yangu utaiona. Wewe andika tu Hadhara Charles upande wa Google. Nenda kwenye image utaona picha zangu zipo.
Pole, japo ni tukio ambalo linakuumiza, lakini shida ilikuwa ni nini?
Asante. Ni ugomvi tu wa familia. Unajua nyumba ya familia mkiwa mmekaa kukwazana. Sababu mimi nilikuwa nalipia chumba kama mpangaji ndani. Sasa yule dada alikuwa na amri kama yupo kwake. Yale mambo ya kujikoni akiwa anapika ile kusafisha nini, unajua mtoto wa kike unapomaliza kazi yako ya upishi lazima mazingira ya jiko yawe masafi.
Usafishe.
Sasa ukimwambia kama mnakwazana, basi ikaanza vitimbi. Kweli tulipigana dada. Sasa alivyoona nimemzidi ndo alipoamua kunichemshia maji. Mimi dada nilishasahau, namwachia Mungu. Kikubwa naishi pumzi, mambo yangu yanaenda basi.
So hayo maji alikumwagia ukiwa umelala?
Hapana. Nikiwa mzima.
Umekaa?
Nimesimama mzima. Huyu kanishika mikono, mwingine kashika miguu kama wanapiga mwizi basi. Namshukuru Mungu dada, mimi nilishasahau, ni changamoto pia. Sitaki hata kukumbuka hicho kitu.
Nje na hizo changamoto nyingine ambazo umepitia kama mtoto wa kike ni zipi?
Changamoto dada, mimi hasa kwenye kazi zangu ninapokuwa kwenye show zangu. Unajua zamani nilikuwa na ile show yangu ya mitaani na niliamua kuacha baada ya kuona watoto wa kike ile tabia kuniona wananidharau. Unajua akikuona unachafuka wanakuona kama uko yani ya uchizi fulani, si ndio? Kwa kweli hicho kitu kinanikwaza sana. Sasa mimi nataka niwaambie mwenzangu, show yangu ile ni cost, nakaa mpaka chini na uchezea mpira na lazima nichafuke. Sababu ndo napata hela. Na nitaka niwaambie baadhi ya watoto wa kike waache kunidharau. Ile mwenzio ndo maisha yangu. Baadhi ya show utanikuta nakaa chini kweli, napiga show zangu napata hela.
Kwa mara ya kwanza aliyeona hicho kipaji chako alikuwa ni nani?
Mara ya kwanza kwa hapa Dar es Salaam ni uwanja wa Taifa nilionekana, ilikuwa inacheza mechi ya Tanzania na Zimbabwe muda mrefu, muda mrefu sana. Nikaja nikaonyesha kipaji changu, kweli ndo mechi yangu ya kwanza na kumbukumbu kabisa. Na picha ninazo ndani, kumbukumbu uwanja ule wa zamani ule wa Taifa. Shamba la bibi.
Yaani kwa maana kwamba kama kitaa umekuwa na kaka zako ambao walikuwa wanacheza sana mipira na uka unachezea hivyo.
Familia yetu bwana hakuna. Pande zote za baba kwa mama hakuna. Sasa mimi ndugu zangu wakija wengine hapa hutoamini. Wakikaa na mimi utasema mimi mfanyakazi, wenzangu wote ni Waarabu. Mamangu mwenyewe akimuona hutoamini. Ndio maana dada mimi niko mwenyewe na fight niwe mwenyewe. Yaani ile wenzangu hao wamebahatika kuwa na rangi zao, sababu mama babangu mimi ni mwingine na wale baba mwingine. Ni half caste wote, mimi ukiniona kama usigeli.
Aise. Wewe ni mtoto wangapi kati ya wangapi?
Mimi kwa mama ndo wa kwanza, ndo mkubwa.
Kati ya wadogo zako wangapi?
Wawili wa kike.
Wawili wa kike.
Ndio.
Aise. Ukitaka kutoka kama mtoto wa kike, labda umealikwa kwenye sherehe, mavazi yako yanakuwaje? Labda sherehe ni Ikulu.
Nguo zangu ni za kike. Navaaga nguo za kike. Kwanza sipendagi kuvaa hizo nguo za kitomboi unavyoniona. Hizo navaaga nikiwa kwenye mambo yangu ya michezo. Yaani ukinikuta kama nimejipoloa kwanza hutoamini. Kama huyu Ronaldo. Naomba nikuonyeshe picha moja tu. Najua utabisha. Haki ya Mungu najua kabisa utabisha. Wengi wananiulizaga unavaa madela kweli? Dada mimi nguo za kike ndo ninazopenda mwenzio. Hizi za kiume navaa baki. Sababu najua hata hiyo siku ya kuonana na Samia sitoweza kuvaa suruali nikiwa kwa mama. Mwenyewe nakuwa na nguo zangu tu za kike. Labda mimi naomba nikuonyeshe hii picha moja tu nikiwa hapa. Labda uhakikishe mwenyewe.
Mawigi?
Mawigi napenda kuvaa lakini kutokana na kazi yangu. Picha moja hii hapa kama unavyoniona.
Jamani, kama utakuwa kameramani wetu atakuwa amevuta hiyo picha, ndio hiyo hapo.
Dada naumwa, yani kama hivyo naona inanijia kabisa.
Kapende sasa hivi
Yaani nahisi kabisa inakuja. Naona? Nahisi kabisa Mungu wangu.
tutaikatiza hii interview kwa sababu hali yake sio nzuri na hali ya kupoteza fahamu anajisikia sasa hivi, hatutaweza kuendelea tena.
Dadija. Dadija. Dada.
Hii ni jamani, njoo mtusaidie, fanya haraka.
Njoo Dadija.
Jesus.
Ndio matatizo yake.
Mwembe mama, mama. Mama.
Nini?
Poleni jamani.
Inuka basi. Inuka.
Ndani.
Kaka njoo.
Inuka sasa. Mwache tena naye bwana, twende ndani.
Njoo kaka.
Njoo huku sasa na wewe mbishi sasa.
Daddy nishike kichwa.
Twende ndani.
Nishike kichwa wewe.
Haya, njoo huku sasa.
Hata mimi nitakushikaje?
Waambie waondoke.
Wanaondoka.
Tunaondoka.
Wataondoka eh.
Waje wasalimie.
Tunaondoka.
Daddy nishike kichwa.
Twende sasa nikakushike ndani.
Njoo tushikie ndani huku. Ah, Ronaldo bwana unakuwa mbishi.
Haya, kubi.
Ah, twende.
Ah.
Babu. Wanakuja wamevaa nguo nyeupe.
Wakina nani?
Yeah.
Wewe nani njoo nani?
Yeah. Watanzania, hali halisi ya huyu dada katikati ya interview amepatwa na matatizo hayo ya kupoteza fahamu. Mtakuwa mmejionea wenyewe, ni kitu ambacho hata kwangu kimekuwa surprise, nashindwa hata niongee nini. Hii ni Mwananchi Digital, mtaendelea kufuatilia interview yake kupitia Mwananchi Digital. Nyuma kamera ilikuwa ni Nyembe. Asanteni.